Na CCD kisheria iko chini ya waziri wa TAMISEMI.
Mmeshakutana vipi? Wale mkurugenzi wa jiji yuko wapi? Leta, leta, leta mzee. Hali yako ya kifedha ikoje? Makusanyo yako na mipango yako.
Ndio taarifa tunayo mheshimiwa.
Awe jibu swali, taarifa utasoma mwenyewe.
Hali ya fedha sio mbaya, sababu tunakusanya kadri
Ndio, endelea.
kwamba makusanyo yetu yanalingana kadri bajeti yetu inavyoonyesha. Bajeti yetu kwa mwaka ni bilioni 2.5, na mfano kwa taarifa ya mwezi Oktoba makadirio yetu tulikuwa tumekadiria kukusanya milioni 214, milioni 214, lakini makusanyo halisi yamefika milioni 186. Sababu tuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili ambazo tunaendelea kupambana nazo kuboresha.
Leo mkikusanya mnafanyaje? Mnakusanya mnapeleka au mnakusanya mna mipango ya maendeleo kwa ajili ya soko?
Ni mipango maendeleo ya soko, ndio mipango maendeleo ya soko, na vyanzo vyetu ni kutokana na ushuru wa mazao baada ya kutumia soko kodi, ndio.
Hizo nafahamu. Tatu kujua kwamba ukishakusanya mapato uwiano wake ukoje.
Okay. Sasa baada ya makusanyo kwanza tunawalipa, kuna mshahara wa watumishi, sababu shirika hatupati ruzuku.
Twende tu kwa ujumla mzee, najua kuna mishahara, kuna umeme, kuna maji, kuna nini.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Kwamba baada ya makusanyo kuna mishahara, kuna gharama za usombaji taka, kuna umeme, kuna maji.
Ni uwiano mzee, uwiano kati ya hiki unachokikusanya na hiki unachokitafuna.
Ndio. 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 Kwamba tofauti kwamba tunakusanya kwa ujumla, kwamba kutokana na changamoto tulizonazo utakuta kwamba tunakusanya lakini matumizi yanakuwa yanazidi makusanyo, kwa sababu ukiangalia kwamba ile soko la siku nyingi kuna miundombinu mingi imekuwa mchakavu, kuna nyumba za watumishi zimekuwa chakavu, tuna uchakavu.
Kwa hiyo kwamba makusanyo ni madogo kuliko matumizi.
Ndio.
Maanake tunajiendesha kwa hasara. Au na maana gani?
Kwa miezi hii miwili ambayo nimekaa hapa, kweli ni shida kwamba nina madeni hapo, ndio kuna mikakati sasa ya kuja kulipa yale madeni, na kumekuwa na changamoto nyingi, sababu kwamba kwa mujibu wa sheria ya kuanzisha shirika ya mwaka 1974 kwamba
Wewe unajua ili soko liko na ubia na watu gani?
ilikuwa ni serikali kuu na jiji la Dar es Salaam.
Jiji na asilimia ngapi?
Jiji lina asilimia 51 ya mtaji wote
Kwa serikali na asilimia 49.
49.
Mwenye jiji, hebu tuambie ili soko liko chini yako, mnafanyaje kazi?
Mkuu, hili soko kwa kweli lina changamoto nyingi, na mimi bahati nzuri nimekuja leo, ni wiki iliyopita tu nilikuja hapa kuja kukaa naye baada ya yeye kuteuliwa sasa na rais na mheshimiwa rais, kwamba nije nikae naye tuweze kuona changamoto ili tuweze, kwa sababu limekuwa na changamoto kwamba mapato hakuna, mapato yanayopatikana ni kidogo sana, matumizi ni makubwa, na bado kuna vitu vingine havijafanyiwa kazi, mfano maboresho ya hizi AC, miundombinu nini. Kwa hiyo ikitokea kumekuwa na nani na hali mbaya, unakuta mapato hayakidhi. Kwa hiyo mimi nilikuja ili tukae naye tuone tunafanyaje, sio tu kuna hii lengo la hili soko sio tu kupata mishahara sijui mizunguko ya hela hapa hapa, ni pamoja na kuboresha masoko mengine na kuongeza miradi. Yaani inatakiwa kuwe na nini na miradi, yaani pesa kama jinsi tulivyoagizwa 60% ya mapato yote yaende kwenye miradi. Sisi pale jiji tumeshaanza, na sio 60% tu, tunafanya asilimia mpaka 80 tupeleke kwenye miradi. Kwa hiyo na hapa sasa mimi, kwa hiyo kwa sababu ninapitia miradi yote ya jiji, kuna DDC, kuna Machinga, kote huko nimeenda, kuna Ubungo, kote huko nimeenda ili kuboresha. Mfano Ubungo sasa hivi wameshaongeza sana. Kwa hiyo na hapa napo ilikuwa ni lengo ni kuja kukaa naye, lakini tulipokaa naye siku naona sijui nikamkuta kama hajaelewa vizuri, nikasema labda nisubiri, ila nilitoka nikaenda kwa msajili wa hazina nikamwambia kwamba naona mwenzangu pale hajaelewa vizuri juu ya nini Juu ya mgawanyo wa hisa.
Mzee, wewe huyu ana 51%.
Ndio ya mtaji wa shirika.
Sasa wewe hujaelewa nini juu ya mamlaka ya jiji kwenye hili?
Wala sio kwamba sijaelewa, ni kwamba jiji kwa mujibu wa sheria, baada ya sheria kuipitia na kuja na sheria mwaka 1985, ambapo jiji sasa waliingizwa kwa wanahisa wa shirika, lakini kumbukumbu zetu tunazo sasa hazionyeshi kwamba jiji walishawahi kuingiza hiyo 51% kwenye mtaji, haionyeshi.
Ngoja, kwa hiyo wewe umepewa kazi ngapi? Una kazi ya kumanage soko au una kazi ya kuangalia uhalali wa jiji kuwepo ndani ya soko?
Jiji kuwepo.
Kazi zako nataka kujua hapa kuna mambo mawili.
Ndio.
Kazi yako wewe ni kumanage soko au kazi yako ni kuona uhalali wa jiji kwenye soko?
Ndio. Ni vyote viwili kwamba tuna so kwamba sio kwamba
Sasa ulivyoona ya kwamba jiji hawajaingiza hizo hela, umechukua hatua gani?
sasa kuna nini imeundwa kikosi kazi ambacho kimeundwa cha kuangalia wanahisa wanachangiaje na kwamba baada ya kile taarifa ya hisa kuisha tukutane na wanahisa wote ili tuweze kuelezana ukweli kwamba kama jiji wachangia kiasi gani. Kwa hiyo kuna kikosi kazi ambacho kimekamilisha taarifa na ambacho kimeunganisha na watu wa hazina na jiji lenyewe na sisi kama shirika wamekaa pamoja.
Unakifahamu hicho mkurugenzi?
Hapana mkuu, ila mimi nilivyoenda kwa msajili wa hazina nilikubaliana naye tuitishe mkutano wa wanahisa, nimwandikie mwenyekiti wa hapa
Mzee,
Naam.
ili aitishe mkutano wa wanahisa ili kama kuna hilo la kuchangia tutachangia.
unajua jiji bana.
Sasa hivi sisi tuna pesa jiji, sasa hivi pesa tunazo.
Mna nani? Wewe kama umekuja kwa ajili ya kumanage soko, maanake kazi yako ni kuhangaika na soko.
Ndio.
Sasa hivi mnatumia kuliko mnavyokusanya. Maana yake kama hakuna kipato tukaishia kulipa mishahara na matumizi mengineyo, maana yake soko kama hili halina faida. Faida yake ni kuhakikisha inahudumia masoko mengine.
Ndio.
Yaani hatuwezi kubaki na Kariakoo miaka nenda rudi. Kariakoo inatakiwa izae, iwe na watoto katika wilaya mbalimbali. Kama mkoa wa Dar es Salaam umezaa wilaya, maana yake na nyinyi Kariakoo mnatakiwa kufanya nini?
Ndio. Ndio.
Kuzaa.
Mheshimiwa, tunalijua hilo na tumeshaanza.
Sasa kuna watu
Tuna Tabata.
mmeshaanza nini? Kama mjanja mjanja hivi.
Hapana mheshimiwa.
Mimi naongea afu mzee.
Okay, sawa. Ndio.
Unanifahamu kweli?
Nakufahamu mheshimiwa, nakufahamu.
Wewe unanifahamu?
Ndio mheshimiwa.
Una uhakika unanifahamu? Sina miezi miwili hapa.
Ndio. Kwa sababu naam.
Umepewa lini taarifa kama nakuja hapa? Umepewa lini taarifa kama nakuja hapa?
Hapa nimeripoti tarehe 30 Disemba.
Umepewa lini taarifa kama nakuja hapa?
Taarifa hiyo nimepata leo jana usiku.
Unafikiri kwa nini?
Nimepata.
Kwa nini umepewa taarifa usiku?
Naam. Nilipata taarifa kwamba mheshimiwa anakuja.
Sikiliza, wewe uko chini ya jiji kuanzia sasa hivi.
Sawa. Ndio.
Hiyo kiburi cha kwamba umepewa si uko chini ya wizara, uko chini ya jiji. Huwezi kuoperate hapa kwenye Apex, tunajua mamlaka ya jiji. Swala la utaratibu wa hisa linahusu huko, sio wewe. Mkurugenzi ana haki ya kuangalia utaratibu wote wa soko na kuchukua hatua. Mkurugenzi, andika haraka barua, nataka kikao cha wanahisa mkae.
Ndio.
Na tunataka tupunguze matumizi, tuongeze mapato. Hawa watu mlioweka kwenye vibanda mnaoendelea kulisishana, mzee, miezi miwili ni mingi.
Naam. Nasikia mheshimiwa.